Sote tumepokea maradhi haya, lakini sasa wote tunafungiwa na kunyimwa haki pengine ya kutembea nje au watu kuwekewa mipaka kuja kwetu kutokana na maradhi haya. Kwa tumekubaliana tushirikiane katika kupambana na adui huyu. Swala jingine tulilozungumza ni kushirikiana katika sekta ya utalii. Kama mnavyojua, ikolojia ya utalii Kenya na Tanzania inafanana, ni moja, imegawanywa tuna mipaka. Kwa tumesema mawaziri wetu wakae, wazungumze, waone changamoto gani tunazo, vipi tutaziondosha, ili nchi zote mbili tufaidike kuleta watalii wengi zaidi na kupata mapato mengi zaidi katika sekta hiyo. Lakini katika sekta ya utalii, huko nyuma ndugu zetu wa Kenya walikuwa wanaona ndege hawa korongo wakiwa Tanzania, na pengine katika kutembeza watalii, mtalii alikuwa anauliza hawa ndege, na wao hawakuwa wanao. Kwa hiyo inabidi mtalii aje sasa Tanzania kuja kumuona huyo ndege. Sasa ndugu zetu waliomba, na leo hii nina furaha kumkabidhi Mheshimiwa Rais certificate maalum ya ndege hawa 20 ambao tunawapeleka Kenya ili wakae kwenye mbuga za wenzetu. Ni 20, taratibu zikitimia watafika before Christmas. Mheshimiwa, iwe ndio zawadi yetu ya Christmas kutoka Kenya kwenda Tanzania. Kwa hiyo ni certificate. Asante sana. Lakini ndugu zangu, nami nikatumia fursa hiyo hapo hapo nikamwambia kwenye mbuga zangu kule Ngorongoro pengine na Serengeti na madume tu wawili wa mafaru, hawana wake, hawana wenza. Kwa nikamwambia sio vibaya mafaru yakioa Kenya, si tuko tayari kutoa mahari tupate mafaru majike kutoka Kenya waolewe Tanzania. Mdogo wangu amenikubalia. Kwa hiyo siku ya kuwapokea mheshimiwa, lazima tukate keki. Tukate keki ya hiyo marriage ya mafaru hao siku tukiwapokea. Tunakushukuru sana mheshimiwa. Hapa nimesoma vizuri hizi, wanasema Tanzania kuna korongo 4,000, Kenya wanao 12 tu, kwa hiyo tunawaongezea 20. We hope wako very fertile, watakuja kuzaa wengine wengi. Lakini pia kuna mradi wa bomba la gesi kutoka Tanzania kwenda Kenya, na wenyewe tumewachia mawaziri wa nishati walishughulikie, kwa sababu wenzetu wa Mombasa wanapata stima yao kwa kutumia mafuta. Ulimwengu unatupigia kelele kuachana na energy inayotokana na fossil oil. Wenzetu Kenya, Mungu hakuwabariki kuwa na gesi, sisi tunayo. Kwa tutalaza bomba kutoka Tanzania kwenda Mombasa kusafirisha gesi ili ikazalishe stima, lakini pia na gesi za kupikia majumbani. Kwa hiyo huo mradi tumewachia mawaziri wamalize, alafu ngazi za juu tutakuja kumalizia ili huo mradi uweze kuanza. Tumezungumzia pia ukamilishaji wa mikataba ya ushirikiano kati ya Tanzania na Kenya. Tumesaini hapo mikataba ile, na kama nilivyosema imetokana na mazungumzo ya ile tume yetu ya pamoja. Kwa hiyo niwaombe mawaziri wetu, maofisa wetu Tanzania na Kenya, this is a way to go. Whether tuko mimi na Uhuru au wapo wengine, hivi ndivyo tunavyotakiwa kwenda ili nchi zetu hizi zinawiri na mataifa yetu yawe na sauti, yawe na nguvu ya kiuchumi. Tumekubaliana na Uhuru kwamba tutafute siku tukaweke mawe ya msingi kwenye ujenzi wa barabara zetu. Barabara inayotoka Bagamoyo kwenda mpaka Malindi.
Hiyo ni barabara moja, ni corridor moja ya East Africa. Kwa hiyo sasa hivi wao wameanza, sisi tumeanza, lakini ziko kimya. Sasa ili ulimwengu ujue kwamba tuna miradi ya aina hiyo, tumekubaliana kutafuta siku twende tukaweke mawe ya msingi. Tutatafuta point moja, twende tukaweke jiwe la msingi ili ulimwengu ujue kwamba kuna hiyo corridor sasa inatengenezwa ndani ya ushirikiano wa Afrika Mashariki. Na alikuwa ananiambia nchi zetu hii ina corridor tatu. Kuna corridor mbili juu, lakini pwani hakukuwa imeunganishwa. Kwa hiyo sasa tunaunganisha eneo la pwani, na hiyo ni maendeleo makubwa sana. Lakini jingine, kushirikiana kudhibiti vitendo vya uhalifu vinavyovuka mipaka. Tulipeana shukrani kwamba vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinakaa vinazungumza, wenyewe wako hapa, na tunawatia nguvu muendelee kuzungumza ili tuendelee kudhibiti makosa yanayovuka mipaka ikiwemo ugaidi, usafirishaji wa watu haramu, lakini pia madawa ya kulevya. Kwa hiyo kwa ufupi, hayo ndio tuliyoyazungumza leo. Nadhani Mheshimiwa Rais atakuwa na machache ya kuongezea kama sikumfilisi. Naona kama nimeyasema yote, lakini hata kosa ya kuongezea. Mheshimiwa Rais, karibu sana. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Rais, na kwa ukweli umesema karibu yote. Kwa hivyo yangu mimi ni kuyataja tu yale ambaye wewe hungeweza kusema. Na ya kwanza ni kutoa shukurani zangu za dhati kwako wewe, kwa serikali yako na wananchi wa Muungano wa Tanzania kwa kutualika tuje tuweze kusherehekea pamoja nanyi siku ya uhuru, miaka 60 ya uhuru. Na vile umeeleza, imekuwa pia kwangu mimi binafsi siku maalum kwa sababu mimi na Tanzania kwanza ni rika moja. Na ya pili, miaka 60 iliyopita mzee wangu pia alipata nafasi ya kuja kusherehekea pamoja na mwanzilishi wa taifa Mzee Julius Nyerere, kuja kuhudhuria sherehe yenyewe miaka 60 iliyopita. Kwa sababu hiyo kwangu mimi jana ilikuwa siku ya kihistoria na siku ambayo siwezi kuyasahau. Asante sana. Pia tumeweza kupata nafasi leo ya kuongea mambo kadhaa ambayo inahusu nchi zetu mbili, na tumekuwa na nafasi ya kujadiliana pamoja na Mheshimiwa Rais, na yale ambaye yeye mwenyewe ametaja ni mengi ya yale ambaye tumesema, lakini ya muhimu zaidi ya kusisitiza kwangu ni kusema ya kwamba yale yote ambaye tumepata nafasi ya kujadiliana pamoja, yote yahusu njia na mbinu ambazo tutatumia kuhakikisha ya kwamba nchi zetu mbili zitaweza kuendelea kuwa karibu hata zaidi, na sio tu karibu kijirani, karibu kindugu, karibu kibiashara, karibu kiutalii na mambo mengine tofauti tofauti, kwa sababu nchi zetu ni kama mapacha. Na vile Mheshimiwa Rais alikuwa anasema hapo awali, mazingira mengine yetu kule Kenya yategemea Tanzania na mazingira ingine ya Tanzania yategemea Kenya. Tukiyaharibu upande zote mbili, tunaharibia wananchi wa upande zote mbili. Kwa hivyo ni muhimu kama viongozi tuwe tunajadiliana kwa njia ya karibu sana mambo ambaye inahusu nchi zetu, mambo ambaye inahusu wananchi wetu.